Idha qamatil qiyama wa fi yadi ahadikum fasila fa in istata'a an yaghrisaha qabla an taquma falyaghrisha. Msalini Mtume Muhammad anasema, mathalani kuna mtu kapata bahati ya kuishi mpaka wakati ule kiyama kinatokea na yeye yuko hai. Mfano anaueleza Mtume Muhammad kuhusiana kwamba usikae ukaacha kufanya, hasa jambo lilikuwa ni jambo la kheri, lifanye, usitosheke nalo na usitosheke nalo. Anasema mathalan kiyama kinasimama na kuna mtu amejaliwa yupo siku ile, mbingu zinabomoka, ardhi zinapasuka, bahari zinashika moto, milima inasawajika inakuwa kama sufi, Na mtu huyo yupo shamba, yupo lakini mkononi ameshika mbegu, ilikuwa anajitayarisha kuipanda. Mtume anasema dunia inavunjika, mbingu, ardhi, bahari zinashika moto, lakini kabla akijatoka kitu hicho, yule bwana akishashika mbegu yake ya mpunga au ya maharage au ya hindi au ya mtama, anapanda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asikimbie kukikimbia kiyama, aendelee na zoezi lake. Fa idha istataa an yaghrisaha, kama ataweza kuipanda ilhali haitoota kwa sababu dunia imefika wapi, lakini kama ataweza hapo hapo kuipanda na aipande hivyo hivyo. Mswalini Mtume Muhammad kuonyesha kwamba usiache gap katika kufanya, usiache, yani jaza sehemu tupu. Wanaita wenyewe kujaza faragha, kujaza yani sehemu, usiache sehemu tupu. Ukifanya hili ukilimaliza pale pale unganisha lingine, likiisha unganisha, likiisha unganisha. Isifike pahala ukasema mimi niko hapa napoteza wakati. Kupoteza wakati kwa Muislamu ni kitu hakikubaliki, inaitwa qatalatul waqt, qatlatul. Hakuna kwa mwanadamu wa Kiislamu kuua wakati wake bure. Sekunde moja ya mwanadamu ina thamani kuliko rubi. Sekunde ya Muislamu ina thamani kuliko almasi. Sekunde ya Muislamu ina thamani kuliko dhahabu na fedha na shaba. Sekunde ya Muislamu ina thamani kuliko lulu, kuliko jauhari ya aina yoyote, sekunde moja. Na ndio maana Muislamu siku zote akikaa anatafuta duka linalouzwa sekunde, halipati, ili yaongeze sekunde zake, kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunafika pahala pamoja na ukarimu wake na huruma zake, kuna dua sehemu mbili Mwenyezi Mungu hakubali, hata kama wewe unaomba ni walii, hata kama wewe ni nani. Moja katika shiari ya walii ni kukubaliwa dua yake wakati, lakini sehemu hizo mbili Mungu anazitaja katika Qurani, hata kama utakuwa ni walii Mungu akukubali dua yako. Sehemu ya kwanza, wakati roho yako inatoka. Wakati roho inafanya, watu wote pale watamuomba Mungu awaongezee ile wanaita extra time. Watu wa mipira wana kile kibao cha huku cha taa kile, ile kwa Mungu hakuna. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Mungu anakataa. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kila atakayekufa atamwambia Mungu, nirudishe japo sekunde moja tu. Na kwa mjanja mwanadamu ataomba arudishwe, na sababu ya kurudishwa anahitaja pale pale. Mungu usiniue, nirudishe japo kitambo kidogo, nitoe sadaka. Umeona sasa, nitoe. Asemi ni swali, wala asemi ni hiji, wala asemi nifunge, wala asemi nirudishe nipate kuoa. Anasema niache, usiniue sasa hivi ili nipate kutoa sadaka. Kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, sadaka ni ibada ngumu na ina malipo makubwa sana, sawa sawa. Lakini cha pili, anasema atoe sadaka kwa sababu sadaka haina vikorombwezo vingi. Angehitaja swala ataambiwa utatuchelewesha kwa sababu udhu una mpaka utawaze na uelekee kibla. Njoo huku.
Lakini sadaka ina haja ya udhu, sadaka ina haja ya kuelekea kibla, sadaka ina lazima ujistiri nguo. Si uko chumbani kwako mwenyewe uko uriana, lakini una simu, ukimpa mtu huko umemtumia Tigo Pesa, si imekwenda uko chuku chuku. Sadaka inakubalika, ikubaliki?
Kubalika.
Eh? Kwa hiyo mwanadamu ana akili kubwa, anamwambia Mungu usiniue, niache ili nipate kutoa. Hataji hija, kwa sababu akitaja hija na yeye kapangwa kufa Ramadhani, anambia alhaju ashhuru maalumati bwana, mpaka ifike hija leo utatuchelewesha, njoo huku. Wala hataji Ramadhani, saa nyingine anakufa mwezi wa mfungo sita, ambaye mpaka ije Ramadhani. Anataja sadaka isiyokuwa na
Na mashaka.
Na wale watu wa tisa wangekuwa wanajua mipito hii wala sana, lakini hawajui.
Sana.
Mswalie Mtume Muhammad. Sehemu ambayo Mwenyezi Mungu hakubali dua hata ukiwa wali. Sehemu ya kwanza nimetaja ni ipi? Wakati roho inatoka. Sehemu ya pili kiyama. Wapi? Hii inawahusu hasa wale watu ambao washaingia motoni. Wahum yastasrikhuna fiha qalu akhrijna na'mal salihan alladhi kunna. Umeelewa? Mungu tutoe ili tukafanye mema, tuko motoni tutoe. Mungu anawaambia maneno haya ya. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir, kwani hatujakupeni muda uliokuwa ukimtosha mtu kufanya haya mnayoyataka kuyafanya sasa. Na isitoshe niliwatuma watu wakina Walidi walikuja Kichangani, hamkuwasikiliza, endeleeni kuungua. Kwa hiyo Muislamu kwa kujua hayo mawili hakubali kupoteza sekunde yake hata hii, kwa sababu anajua hakuna sekunde inayorudi mara ya pili. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.